Filamu inaanza kwa mtaalamu wetu Hui akiwa katika sehemu ya kujiandikisha kufanya mtihani wa kumtafuta mlinzi kwenye jumba la kifalme. Baada ya kuweza kuonyesha kichwa cha mshale alichoweza kupewa na Jenelo, watu hao waliweza kumruhusu mtaalamu kujiandikisha na mtihani huu. Taarifa hizi njema zilimfanya mtaalamu wetu aondoke kwa tabasamu pana akiwa na rafiki yake Sungho pamoja na Hejai. Marafiki hawa watatu walivyokuwa sokoni waliweza kuelewana wakutane mlimani kwa ajili ya kurusha tiala. Lakini baada ya Hejae kuachana na watu hawa akielekea nyumbani kwao, tunaonyeshwa matukio ya nyuma katika maisha yake, kipindi ambacho alimpoteza mama yake mzazi. Nyakati za usiku katikati ya poli, yeye pamoja na mama yake walivamiwa na majitu ambayo alikuwa amevalia kininja ambayo yaliweza kumpiga jambia mama yake. Lakini kabla Hejae hajauawa, alitokea mpiga jambia mmoja na kumsaidia bibie huyu asiweze kuuawa. Lakini pindi tunavyoiona sura hii tunafahamu ya kwamba huyu alikuwa ni baba wa Hui pamoja na Yon. Tunarudi kwa Hui baada ya kuweza kurudi nyumbani, alivyokutana na mdogo wake Yon, aliweza kumpa taarifa za furaha za yeye kufanikiwa kujiunga kwenye mtihani, lakini pia akamwambia ya kwamba ajiandae kwa ajili ya kwenda kurusha tiala mlimani. Yon aliweza kuingia ndani na kujilemba, sababu alijua siku hii ya leo atakutana na mtu ampendaye Sungho. Hivyo baada ya kujiandaa aliondoka yeye pamoja na kaka yake, lakini pia Sungho, na kwenda kukutana na bibie Hejai. Pindi Sungho pamoja na Hui walivyomuona bibie Hejai alivyopendeza, wote walimwangalia kwa macho ya kumtamani kutokana na uzuri aliyokuwa nao. Hata bibie Yoni naye alipiga saluti. Lakini ambacho walichokuwa wakijui ni kwamba maaskari bado walikuwa wanaendelea kuwatafuta, na mmoja kati ya kijana msaidizi wa Chuldo alikuwa nyuma yao akiwalia doria ni wapi wanaelekea. Mlimani, harakati za kurusha tiala pindi zilivyokuwa zinaendelea, tiala ya Yoni iliweza kukatika. Hii ikamfanya Hui kuelekea milimani kwa ajili ya kwenda kuichukua. Akiwa katika harakati ya kuichukua ile tiala ambayo ilikuwa imeanguka katika sehemu ya hatari, aliweza kufika bibie Hejae na kumwambia ya kwamba aache kuichukua ile tiala, kwani sehemu ambapo imedondokea ni sehemu ya hatari, anaweza akadondoka na kupoteza maisha. Lakini pia akaendelea akamwambia ya kwamba watu wengi husema kwamba kukatika kwa tiala huashiria ishara mbaya ya kifo. Wawili hawa wakaendelea kupiga stori mbili tatu kuhusiana na ugonjwa ambao alikuwa anaumwa Yon. Na kwa kuwa tiala hii ilikuwa imedondokea sehemu ya karibu ambapo inahitaji sapoti ya kuifikia pale ilipo, hivyo Hejai akatangulia kwenda kuishika ile tiala huku akipewa sapoti na mtaalamu Hui. Hii ikapelekea kwa wawili hawa kuweza kuvutana na kukumbatiana, kitendo ambacho kilipelekea kuangaliana kwa mahaba mazito, ikiashiria kila mmoja alikuwa na kitu kwa ajili ya mwenzie moyoni mwake. Sungho alivyoona watu hawa wanachelewa kurudi, akachukua uamuzi wa kwenda kuwatafuta, lakini akiwa katika harakati hizi aliweza kuonwa na msaidizi wa Childo ambaye alimfuatilia na kumvamia na kumwachia jeraha la jambia mkononi mwake. Sungho akiwa chini amezidiwa na huyo afande, mtaalam Childo aliweza kufika na kumuua msaidizi wake na kumsaidia mtaalamu wetu Sungho. Na huku upande wa Hui pamoja na Hejae walivyorudi na kumkosa Sungho na kumsubiri pasipo mafanikio yoyote, waliamua kuondoka na kurudi zao nyumbani huku wakipiga stori mbili tatu. Upande wa pili wa Sungho, pindi alipokuwa nyumbani kwao akiugulia maumivu ya jambia, aliweza kukumbuka maneno aliyoambiwa na Childo wakati alivyosaidiwa. Akaambiwa ya kwamba kila kitu kilichotokea pale kila mtu aweze kukisahau na wafanye kama vile hawajawahi kukutana, lakini pia atakayeanza kutoa asili hii atakuwa ni wa kwanza kufa. Childo akaendelea kumwambia Sungho hadi tukio ambalo lilitokea utotoni mwao, tukio la Sungho la kuweza kusababisha ndugu yake kuweza kupoteza maisha kipindi ambacho amekwenda kuogelea mtoni. Baada ya asubuhi kuweza kukucha, tunawaona wawili hawa kila mtu akiwa katika upande wake, Hui akifanya mazoezi kwa sila kujiandaa na mtihani, lakini pia Sungho akipiga mazoezi ya silaha kali kuweza kujiandaa na mtihani ambao uko mbele yao. Hayawi hayawi sasa imekuwa ile siku ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiri ya mtihani ya kuweza kumtafuta mlinzi katika jumba la kifalme imeweza kufika. Tunawaona wawili hawa wakiwa pamoja na watu wengine waliojiandikisha kwenye mtihani huu, mtihani wa mapambano wa kuweza kuwatafuta walinzi kwenye jumba la kifalme. Huu mtihani bwana Ulikuwa unahusisha mambo mengi, hususan kupigana kwa kutumia majambia, lakini pia ushindani wa kuweza kutumia mishale. Japokuwa watu wengi waliweza kuhudhuria katika mtanange huu, Sunho pamoja na Hui walifanikiwa kufika fainali, hivyo ikawabidi wawili hawa waweze kushindana na kufika katika sehemu ya kutumia jambia. Na kwa kuwa Hui alikuwa ni mkali wa kutumia jambia, aliweza kumkalisha mtaalamu wetu Sunho. Sunho akiwa chini hajiwezi, huku Hui akiamini kwamba yeye ni mshindi, lakini mtu ambaye alikuwa anaendesha michezo hii hakuweza kuruhusu mchezo huu kuisha. Hui akaendelea kushangaa huku akisubiri watu hawa wamalize mchezo, huku rafiki yake Sunho aliweza kuinuka na kujikongoja kisha kumvamia mtaalamu wetu Hui kwa nyuma, na pindi Hui tu alivyoanguka chini, watu hawa waliweza kumaliza mchezo huu wakiashiria ya kwamba Sunho ndio mshindi katika mashindano haya. Hui aliweza kusikitika akaona kwamba ameonewa. Alivyojaribu kudai haki yake kwa waziri, alitembezewa kichapo kikali na kisha kutolewa nje ya jumba lile la mashindano akiwa hoi taabani hajielewi. Lakini Hejaya alifanikiwa kumwokota mtaalamu wetu na kumpeleka Iwalu. Pindi alipomfikisha Sio Solu aliweza kumwambia Hejaya ya kwamba achane na kijana huyu kwani ataweza kumtia katika matatizo. Lakini bibie Hejaya hakuweza kumsikiliza Sio Solu, bali yeye alimpeleka mpaka chumbani na kuanza kumtibia majeraha yake. Sio Solu aliweza kumfuata tena Hejaya na kumuuliza ya kwamba ni mara ya pili unamleta huyu kijana katika nyumba yangu akiwa na majeraha. Je, mtu huyu ni nani kwako? Hejaya aliweza kumjibu Siosolo akamwambia ya kwamba huyu ni mtu ambaye imepangwa tuwe naye katika maisha na ni mtu ambaye ninayempenda. Sunho alifanikiwa kuweza kupata kile cheo ambacho alikuwa anakihitaji yeye na rafiki yake. Upande wa Hui, yeye alipata busu zito kutoka kwa bibie Hejaya. Na katika nyumba ile ile ya Iwalu, Sunho pamoja na baba yake na maafisa wengine wa serikali walikuwa wakifanya sherehe ya kumpongeza mtaalamu wetu Sunho kwa hatua aliyoifikia kushinda mtihani mgumu kama ule. Lakini hapa baba yake akamwambia ya kwamba ushindi ule umetokana na yeye kuweza kutoa hongo kwa mtu ambaye alikuwa anasimamia ule mtihani. Hii ilimtia hasira Sunho na kumwambia baba yake hakika hatoweza kumsahau kwa kusababisha kuharibu rafiki wake pamoja na Hui. General Yi Sang-hee leo hii anamuita Sunho pamoja na baba yake katikati ya msitu, na pindi wawili hawa walivyofika aliwaambia ya kwamba kuna taarifa anazisikia mtaani zinasema mwanao Sunho ameshinda katika mtihani huu baada ya wewe kutoa hongo kwa mtu ambaye alikuwa anasimamia huu mtihani. Wawili hawa wakiwa wamesimama hawana la kujitetea mbele ya General Yi. Mhusika ambaye alikuwa anasimamia ule mtihani alikuwa chini akiwa amefungwa na majeraha mwilini mwake. Hivyo General Yi aliinua mshale na kuurusha mbele ya baba yake Sunho na kufanikiwa kumchuna katika shavu lake, hii ikiwa kama onyo la kuweza kumuonya asifanye mambo ya kipuuzi pasipokuwa na uangalifu ambayo yatampelekea kuenea mtaani na kuchafua jina lake. General Yi alimpatia upinde mtaalamu wetu Sunho, kisha akamfungulia yule mtaalamu msimamizi wa mtihani na kumwambia Sunho ya kwamba yote yametokea kwa ajili yako, hivyo anahitaji afanye kitu cha kuweza kumnyamazisha huyo mtu asiweze kueneza ya maneno, sababu mdomo wa mtu haufungwi hivi hivi pasipokuwa kifo. Msimamizi wa mtihani pindi alipokuwa katika harakati za kujitahidi kukimbia, Sunho alinyoosha mshale wake na kumpiga na kisha kumgeukia General Yi na kumwambia ya kwamba kuanzia leo damu yote itamwagika katika mkono wangu, hivyo baba yangu muache akiwa hai. Upande wa Hui, katikati ya chakula cha jioni akiwa na dada yake Yon, wanafika maskari polisi na kumtembezea kichapo kikali na kumwambia ya kwamba ameshindwa kulipa ushuru wa serikali, hivyo anampeleka kituoni. Lakini dada yake Yon alivyoona kaka yake anatembezewa kichapo, alianza kulukaluka, hii ikionyesha ya kwamba anahitaji msaada wa kuweza kusaidiwa kutokana na ugonjwa wake. Hui akajaribu kuwaomba maskari wampe msaada dada yake, lakini walikataa. Na Sunho kwa mbali alikuwa anashuhudia kila kitu. Baada ya Hui kuweza kuondoka, alifika eneo lile na kuweza kumchukua Yon mpaka katika nyumba anayoishi na kuita madaktari waweze kumsaidia. Lakini baba yake alifika na kumzuia na kumwambia kwamba aachane na kazi ya kumsaidia dada wa rafiki yake. Lakini Sunho hakukubaliana na baba yake, bali alimwambia kwamba anamuhitaji Yon akiwa mzima. Upande wa pili kwa Hui akiwa gerezani, anapata taarifa ya kwamba rafiki yake Sunho ndiyo mtu ambaye alimsukia mipango ya kuweza kukamatwa.
Huyu alibaki amepigwa na butwaa huku akiwaza ni kivipi basi rafiki yake kipenzi anaweza kumfanyia mambo kama haya, lakini ukweli ndivyo ulivyo. Asubuhi panakucha na mvua ikilashialashia, tukimwona bibi akikimbia kuelekea bandarini ambako mtaalamu wetu amewekwa kwenye boti kwa ajili ya kusafirishwa kupelekwa mipakani kwa ajili ya kwenda kupigana vita. Harakati za bibie za kwenda kuhitaji kumuona mtaalamu zinagonga mwamba, kwani pindi alipofika katika fukwe boti nayo ilikuwa inatokomea. Bibi alibaki akilia kwa majonzi na huzuni akiwa hana la kufanya. Tunaifunga episodi yetu ya pili kwa kuonyeshwa miezi mitatu baada ya kupita, Hui akiwa katika uwanja wa kivita, mvua kubwa inanyesha huku akiwa amezungukwa na miili ya wanajeshi. Hatuelewi ni kipi kitakachojili kwa mtaalamu wetu Hui, lakini usikose kigongo kitakachofuata cha tatu katika sizoni yetu ya My Country. Kuelewa zaidi, subscribe kwenye chaneli yetu. Lakini pia kama umeipenda video hii usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.